بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين ربي آمين. Leo insha Allah tunaingia mlango mwingine, mlango ambao ni muhimu sana, ingawa hakuna mlango uliokuwa si muhimu. Kila mlango ni muhimu, lakini umuhimu unazidiana. Kuna muhimu na kuna muhimu sana na kuna muhimu zaidi. Mlango huu kwa nini umekuwa muhimu? Kwa sababu ndio msingi wa darsa. Kitabul ilmi, Kitab al-ilm, mlango wenye kuzungumzia habari ya elimu. Mlango nambari 241, babu fadli ilmi, mlango wenye kuzungumzia fadhila za elimu. Mlango huu ambao al-Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi katika kitabu chake hichi cha Riyadhus Salihin ameupanga kuwa ni mlango wa nambari 241. Mlango nambari 241 ambao ameanza kama ilivyo kawaida yake kuanza na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya ambazo zinazungumzia mada ya mlango huo. Wa fi'lan hapa ametuwekea aya ya 114 kwanza, aya ambayo imo katika sura Taha. Ukianza Taha, bismillah, a'udhu billahi minash shaitani, bismillahir rahmanir rahim, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan. Unaendelea mpaka unakutana na aya wa qur rabbi zidni ilma, wa qur rabbi zidni ilma. Na tukianza kwanza jina la mlango huu kabla hatukwenda maana ya aya, babu fadli ilmi ta'alluman wa ta'lima, babu fadli ilmi ta'alluman wa ta'lima, mlango wenye kuonesha fadhila za elimu, kujifundisha na kufundisha, kwa sababu bila kufundisha elimu haiwezi kuenea. Kama atakayefundishwa atabaki nayo tu, itakuwa madhumuni hayapatikana bado. Na elimu iliyokusudiwa hapa katika mlango huu na al-Imamu an-Nawawi rahmatullahi alayhi, elimu gani iliyokusudiwa hapa? Ni elimu ambayo inatokana na nusus, ambayo inatokana na Qur'ani na Sunna. Qur'ani na Sunna ndio elimu ambayo imekusudiwa hapa, na ndiyo elimu ambayo yenye thawabu nyingi, na ndiyo elimu ambayo inamnyanyua zaidi aliyenayo, na ndiyo elimu ambayo Kama Bwana Mtume alivyosema kwamba wenye kuwa nao ni warithi wa mitume. Alulamau warathatul anbiya, wenye kuwa na elimu hii ndio warithi wa nani? Wa mitume. Elimu inayotokana na nusus alqurani was sunna. Inma huwa ilmu ash-shar'iyya, ilmu ash-sharia, ilmu ash-sharia, aqidatun wa amal. Na haikusudiwi hapa elimu ambayo yataallaqu inafungamana bidunia na dunia, kalhisab, kama hesabu, walhandasa na uhandisi. Hapa katika mlango huu haikusudiwi elimu hiyo. Hapa katika mlango huu haikusudiwi elimu ya kidunia, ingawa naye pia ni elimu na ina faida zake, ina pahala pake na ni elimu. Lakini hapa katika mlango huu inakusudiwa elimu ambayo ni urithi kutoka kwa nani? Kwa mitume, kutoka kwa mitume alayhim salam. Kwa hivyo alilmu shar'i alladhi jaat bihi ash-shara'i'u, hadha huwa alilmu alladhi yuthna ala man adrakahu wa ala man almahu wa ta'allama. Hii ndio elimu inayokusudiwa hapa, ambayo mtu akiipata anakuwa ni mrithi wa mitume. Kwa hakika fadhila za elimu ni kubwa mno, hakuna anayezijua ukubwa wake zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fadlul ilmu adhimun la ya'lam qadruhu illa Allahu azza wa jalla. Hakuna anayejua hasa fadhila za elimu kwa hakika isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana alipoumbwa baba yetu Adam, jambo la kwanza alipewa nini? Elimu. Jambo la kwanza alipewa nini? Alipewa elimu. Kama Qur'an inavyotuambia, wa'allama Adama al-asmaa kulla, wa'allama, na akamfundisha. Tumeelewana eh? Jambo la kwanza Nabii Adam aliopewa, kama ni jambo la kumfanya aweze kustruggle, aweze kusurvive, aweze kuishi duniani, aweze kumjua Mungu wake, aweze kujitambua, aweze kujua wanawe, aweze kujua mke, aweze kila kitu. Kapewa nini? Kapewa elimu. Kapewa nini? Elimu. Qur'an inatuambia hivi. Qur'ani inatueleza wazi kabisa kwamba jambo la kwanza alipewa Nabii Adam lilikuwa ni elimu. Na baada tu ya kupewa elimu ikawa kwake ni fadhila kuliko malaika. Kwake ikawa ni nini? Ni fadhila, ikawa ni utukufu, ikawa ni ubora, ikawa ni ukubwa kuliko malaika ambao Mwenyezi Mungu kawaumba. Na akadhihiri mbele yao katika umbile, katika yale madhhar ya kuwa na elimu zaidi. Tumeelewana eh? Nabii Adam hajakuwa bora mbele ya malaika bikathrati salatihi wa khushu'ihi wa la, walakin biilmihi. Hakuwa bora mbele ya malaika Nabii Adam kwa sababu ya kuswali sana, wala kwa sababu ya kufunga sana, wala kwa sababu nyingine yoyote, lakini alikuwa bora kwa sababu ya nini? Elimu. Kwa sababu ya nini? Elimu. Tumeelewana eh? Kwa sababu elimu zote nini, ibada zote hizo, swala, zaka, sijui nini, swala, saumu, nyingine zote hizi, tasbihi nini, kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumdhukuru Allah, malaika wakizifanya. Malaika wakizifanya. Malaika wakimwabudu Mwenyezi Mungu kwa namna ambayo kwamba hakuna binadamu aliyeweza kufanya hivyo. Kuna malaika tangu wameumbwa wamesimama tu wanasali, bali kuna wengine wamesujudu tu wanamsabihi Mwenyezi Mungu, kuna wengine wamerukuu tu, na kuna wengine tangu dunia imeumbwa wamo katika kumsabihi Mwenyezi Mungu. Lakini hawakuwa bora mbele ya Adam kwa sababu kapewa nini? Kapewa elimu. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipompa Nabii Adam ilmu, Nabii Adam akawa ni bora na akachaguliwa kuni embassy kuwa ni khalifa wa Mwenyezi Mungu hapa ardhini. Tumeelewana eh? Inni ja'ilun fil ardi khalifa, Mimi nampeleka katika ardhi kiongozi. Kiongozi huyu kapewa nyenzo kubwa ya kutumia ambayo ndio nini? Ni elimu. Tumeelewana eh? Na utukufu wa elimu hauonekani kwa Nabii Adam tu, bali hata kabla Nabii Adam hajaumbwa elimu Mwenyezi Mungu tayari alishafanya nini? Alishainyanyua. Kama hadithi inavyosema, hadithi sahihi ya Imam Tirmidhi yasema kwamba inna awwala ma khalaqa Allahu alqalam, hakika kitu cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu akiumba ni nini? Ni kalamu. Kalamu ni nini? Kalamu ni nyenzo ya elimu. Kalamu ni nini? Ni nyenzo ya elimu. Nuni wal qalami wama yasturun. Au ukasema nini? Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqa al-insana min alaq. Iqra wa rabbuka al-akramu alladhi allama bil qalam. Kwa hiyo kalamu ni nyenzo ya elimu. Ilishanyanyuliwa elimu kabla hata Nabii Adam hajaumbwa. Tunaelewana sijui? Lazima tuoneshe kwanza umuhimu wa jambo hili la elimu kabla hatujaliingia jambo hili. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ambalo Mwenyezi Mungu aliumba kalamu. Faqala aktubu, akaiambia kalamu andika. Faqala, kalamu ikasema ma aktubu, niandike nini ya Allah? Qala, Mwenyezi Mungu akasema uktubil qadara ma kana wa ma huwa kain ila al-abadi, andika qadar itakayokuwa mpaka siku ya mwisho, andika. Kalamu ikafanya nini? Ikaandika. Jamani, tunaelewana sijui? Ehe. Lazima tuwe pamoja, tuende vizuri ili mtu akiondoka hapa ajue hasa kwa nini hii ilmu imekuwa ni sharafu mno bila Mwenyezi Mungu kuliko jambo lolote, kuliko jambo lolote. Na hii ndio utaona kwamba Uislamu ulipoanza tu haukuja kumwambia mtu nenda kasali, nenda kafunge, usimshirikishe Mungu, pamoja na kwamba shirki inampeleka mtu motoni, lakini jambo la kwanza halikuwa hilo. Usizini, zina mbaya, lakini jambo la kwanza halikuwa hilo. Haikuja aya ya kwanza kabisa ikasema wala taqrabu zina, la. Aya ya kwanza imesema nini? Iqra. Imesema nini? Iqra. Kama kwamba Mwenyezi Mungu anakuambia kwamba yote hayo ambayo yatakuja baadaye hayatakuja isipokuwa kwa nini? Kwa elimu. Isipokuwa kwa nini? Kwa elimu. Iqra, jambo la kwanza kabisa, kuonesha umuhimu wa kadhia hii ya elimu na namna gani umma huu unatakiwa ushughulike na nini? Na elimu. Tunaelewana jamani eh? Mwenyezi Mungu amechagua maudhui katika mawadhi nyingi sana za ulimwengu na za mwanadamu. Angeweza kuchagua maudhui yote katika Uislamu kuonesha bidaa yake, mwanzo wake, lakini kaichagua elimu. Kaichagua nini? Elimu. Hapa unapomshangaa Muislamu anakwenda na kurudi tu, hakuna darasa anakwenda kusikiliza, hakuna faida fulani anapata, hakuna pale anajifundisha. Yani yeye katosheka na ile elimu ambayo anayo, katosheka na elimu aliyokuwa nayo. Tumeelewana sijui? Na huku mtume mzima anaambiwa pamoja na elimu uliopewa hii, lakini waqur rabbi zidni ilma, kila siku omba Mwenyezi Mungu nizidishie elimu. Angalia maneno haya. Huku unashangaa Muislamu mzima unakwenda unarudi, unakwenda unarudi, wiki nzima hupati pahala ukaekwa ukaeleza maneno ya Mwenyezi Mungu, ukaekwa ukaeleza maneno ya Bwana Mtume, ukaekwa ukaeleza ufahamu wa maimamu salafu na saleh wamsema nini katika aya hizi. Ndio maana mtu unakuwa unafahamu ajabu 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 ajabu, anakuwa nao mtu. Mwanadamu anakuwa kama ng'ombe. Kama nani anakuwa? Kama ng'ombe. Ng'ombe akiona majani anakwenda anamisha shingo, anakula majani yale. Hashughuliki majani yale yana chumvi, hayana chumvi, machungu ama matamu. Lakini mwanadamu Mwenyezi Mungu kampa akili azingatie na aone huu mchicha unafaa kuchemshwa, anachuma, anakwenda kosha, anatia kitu gani sijui, anachemsha, anatia nazi, anaonja, bado niongeze kadha, niongeze kadha, niongeze kadha. Mwanadamu huyu ni nani?
Mwanadamu. Sasa ukishindwa kuona katika maisha yako una namna kutafuta elimu, uone kama mnyama. Hata hao wanyama wako wengine basi nao vile vile hufundishika. Kuna nyama wengine vipi? Hufundishika. Tumeelewana eh? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemmayiz na kumnyanyua mnyama ambaye kafundishwa kuliko mnyama ambaye hajafundishwa. Mfano mmoja mzuri tu, kama kuna mnawinda wanyama, labda mnawinda sala, mnawinda labda sijui wanyama wengine wa kuwinda hawa mwituni, basi mnyama yule akikamatwa na mbwa ambaye kafundishwa, Allah anasema mukallibina tuallimunahunna mimma allamakumullah, ikiwa mbwa mmewafundisha akakamata mnyama, mnyama yule halali kumla wewe, lakini akaenda akakamata na jibwa lolote jengine hilo halijafundishwa, la, huyo kwako haramu. Angalia halali na haramu, Allah kaiweka katika nini? Ilmu ya mbwa, jibwa. Si tunaelewana jamani? Anasema kwamba hata mbwa yule aliyefundishwa basi anakuhalalishia kitu kwa sababu ya kufundishwa kwake. Sasa sikwambii mwanadamu ya ajibu kweli kweli, mwanadamu ikiwa hapati pahala akakaa akatwangwa kisawasawa maneno ya Mungu. Yaani wewe ni kama mtu ambaye unakwenda nyumbani kwako kutwa nzima, maji yapo, sabuni ipo, lakini unalala tu, unajashwa na nini, unalala kila siku, ukogi. Kukoga kwa moyo ni kule kuupa elimu na kuupa maneno ya Mwenyezi Mungu, ndio usafisha moyo wako kila siku. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alitumia majali ilmu ya kuonesha bidaya ya Islam, ya kuonesha nini? Mwanzo wa Uislamu. Akatumia jambo la elimu akasema nini? Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Na Allah akatumia aya hizi kama ni wasila kwetu sisi. Na ukitaka kujua jambo jingine la muhimu sana, angalia kile kipindi ambacho kabla aya hizi hazijaja kinaitwa kipindi gani? Nani anajua? Ujahilia. Si unaelewa jamani? Kile kipindi ambacho aya hizi za kusoma zilikuwa bado hazijashuka, shekhe, kimewekwa katika ujinga, zamanu aljahiliya, kipindi cha ujinga. Si tunaelewa jamani? Yaani leo mtu akikwambia we jahili, unakasirika. Kwambia we jahili, unakasirika kwa sababu mmoja akakutukana. Lakini kama hutaki kusoma, we jahili kweli bwana. Kama ukusoma hutaki, jahili kweli. Kwa hiyo mpaka kile kipindi kile cha ujinga kinaitwa nini? Ujahilia. Lakini zilipokuja aya hizi tayari nuru imeanza kuja. Kipindi kile kikawa kimekwisha ujinga. Sasa kuna kipindi cha elimu, kipindi cha nuru, kipindi cha imani, zimekuja aya hizi. Tumeelewana eh? Na katika Qur'ani ukitaka kushangaa neno ilmu na mushtaqati zake, neno ilmu katika Qur'ani limekuja mara 779 katika Qur'ani nzima. Neno ilmu na mizizi yake limekuja mara 779. Na katika Qur'ani kuna sura ngapi? 114. Ama sio? Ehe. Ukigawa hapo unapata karibu kila moja katika kila sura imekuja mara 7 takriban. Karibu. Si mnanielewa? Maana hesabu kidogo inahitajika hapo. Hapo inataka nini? Hesabu kidogo. Neno ilmu na mizizi yake ndani ya Qur'an limekuja mara 779. Ukigawa hii kwa sura za Qur'ani unapata takriban mara 7. Jinsi ule umuhimu wake ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuonesha jambo kama hili. Ama tena katika sunna ndio usiseme. Mtume kila mara akitumia jambo la ilmu, kila mara limejaa. Na ilmu, walaqad kanat alilmu, walaqad kana alilmu, hii elimu ilikuwa sifatun mulazima, ilikuwa ni sifa ya lazima kwa mitume. Mtume hawezi kuwa mjinga hata siku moja. Mtume hawezi kuwa mjinga. Tumeelewana eh?
Swala hili kwa mitume limekuwa ni sifatun mulazima, sifa ya lazima kwa mitume. Kwa nini? Kwa sababu mitume wameletwa ulimwenguni kuja kuwatoa watu katika kiza cha ujinga kwenda katika maendeleo, na huwezi kuwatoa katika ujinga watu kama wewe mwenyewe ni mjinga. Sisi tunaelewana? Kama wewe mwenyewe mjinga utamfundisha mtu vipi? Labda utamfundisha huo ujinga. Tumeelewana? Kwa hiyo mitume wamekuwa kwanza kabisa kupewa elimu. Na ndio maana ukiangalia Qur'an unakuta kwamba mara nyingi sana Mwenyezi Mungu anafungamanisha ilmu na mitume, mitume na ilmu. Kwa mfano Nabii Adam tumeona hapo, wa'allama Adam al-asmaa kullaha. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema tukamfundisha Adamu. Huyu nabii nani huyo? Adam. Twende kwa Nabii Lut. Ama Nabii Lut anasema Allah katika Anbiya aya 74 asema nini? Walutan atainahu hukman wa ilma. Na huyu Lut naye vile vile tumempa nini? Hikma na elimu. Nabii Adam katika Bakara 31 ile. Ama Nabii Lut ni katika Al-Anbiya 74. Walutan atainahu hukman wa ilma. Hapo ndio utapoona umuhimu wa maendeleo. Hayaji maendeleo bila kuwa na elimu. Tumeelewana? Mitume wapa elimu kwanza Mwenyezi Mungu. Hata Nabii Musa, Nabii nani? Nabii Musa. Ukiangalia katika Suratul Qasas aya 14, Allah anasema hivi, walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Pale pale walamma balagha ashuddahu, alipokuwa tayari kishakuwa kijana anaanza kutimia, wastawa, akawa sawa sawa, tukampa nini? Atainahu hukman wa ilma, tukampa nini? Hikma na elimu. Tumeelewana? Huyo nabii nani? Huyo Musa. Ama tukaenda kwa Yaqubu katika sura Yusuf aya 68, aya ya 68 suratu Yusuf, asema nini Allah? Asema wa innahu ladhu ilmin lima allamna, na huyo Yaqubu ana elimu tuliompa sisi. Wal ilmu asluhu kulluhu min Allah, elimu asili yake yote yatoka nani? Yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana kila mtu mnaambiwa tumempa sisi elimu. Tunaelewana jamani? Wa innahu ladhu ilmin lima allamnahu, na Yaqubu ana elimu sisi tulomfundisha. Walakinna akthara nnasi la ya'lamuna, lakini wengi katika wanadamu, katika watu hawajui. Tunaelewana? Nani huyo? Yaqubu. Ama ukimwangalia Yusuf mwenyewe, Allah anasema vile vile, walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma wakadhalika najzi almuhsinin. Kama Nabii Musa na vile vile aliposimama akawa sawa, umri wake kwa mzuri, tukampa nini? Hikma na elimu. Na nini hikma? Hikma ni kufanya jambo katika namna yake inayotakiwa, wakati wake, namna yake. Kwa kifupi, ina taarifu nyingi, lakini taarifu fupi kabisa, hikma ni kufanya jambo kwa namna yake na katika wakati wake. Sisi tunaelewana jamani? Ndio hikma kwa kifupi. Ama tukija kwa Nabii Suleiman na Nabii Daud, Mwenyezi Mungu anasema katika Sura Al-Anbiya aya 79, asema kwamba fafahamnaha Sulaiman, fafahamnaha Sulaiman wa ataina, fafahamnaha Sulaimana wa kullan ataina hukman wa ilma. Na kila katika mtume wale hawa Suleiman na Daud na Nabii Daudi tumewapa nini? Hikma na elimu. Hikma na nini? Na elimu. Haya mambo mawili lazima yaambatane. Ukiwa una elimu bila hikma ndio utakuwa kama hawa madaktari wetu wa kisasa, wengi wao.
Wanatoa mimba za watoto, wanachukua pesa, wanachukua rushwa, wanafanya kitu gani? Mara mtu kakatwa mguu kaunga kichwa, mara kaunga kichwa, yaani hakuna hikma. Mtu kabla hujamuuliza unaumwa na nini tayari ushampaka nusu kaputi. Kusema hawezi tena. Unakwenda kumkata mguu wa kulia kumbe anaumwa kushoto. Hamjasikia mambo mpaka magazeti yanaandika? Subhanallah. Hikma. Ama katika Nabii Isa, katika haki ya Nabii Isa alisema nini? Wa idha allamtuka alkitaba wal hikma wat tawrat wal injil, na tukakufundisha Isa kitabu. Nabii Isa akapewa kitabu gani? Biology. Ati Injili. Kapewa kitabu gani? Injili. Wa idha allamtuka alkitaba, na tulipokufundisha kitabu, wal hikma na hikma, wat tawrat na tawrat, wal injil. Vile vile turudi katika mtume wetu sasa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema nini? In huwa illa wahyun yuha, hayakuwa haya anayoyasema Muhammadi sallallahu alayhi wasallam isipokuwa ni nini? Ni wahyi aliyofunuliwa. Allamahu, amefundishwa, amemfundisha huyu shadidul quwa, mwenye nguvu. Sisi tumeelewana jamani? Mambo haendi hivi hivi jamani, hakuna jambo lilozuka. Hakuna mtu analala akiamka asubuhi bup kawa alim. Kaja mtoro hapo kavuta kanzu, kavuta joho, yani ukishakuwa laki na laki mbili hapo unakuwa alim wewe. Unakuja unavuta kanzu yako ya Kisuudia au ya kiwapi sijui, unavunywa na joho la Kisuudia lile na kilema unapata na kashda. Khalas. Tumeelewana? Haiendi hivyo mambo. Mambo haiendi hivyo. Mambo yanakwenda kwa ilmu, kwa kujifundisha na adabu, ndio Mwenyezi Mungu akupe hiyo elimu. Tumeelewana? Ndio Mwenyezi Mungu akupe nini? Hiyo elimu. Elimu ni ataya, ni kama zawadi Mungu anampa amtakaye. Lakini kila kitu kina namna yake. Kama unataka kupewa usilale nyumbani. Sahira layali man talaba layali, wanasema kwamba anayetaka lulu anakesha usiku. Anakesha nini? Usiku. Huwezi kuwa umelala tu alafu ndio utaka upewe tu. Hakuna kitu kama hicho. Allah akasema tena katika habari ya Bwana Mtume sallam, wa'allamaka ma lam takun ta'lam, Mwenyezi Mungu akakufundisha mambo ambayo hukuwa ukiyajua. Wa'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka adhima, hakika fadhila ya Mwenyezi Mungu kwako ni kubwa mno. Na ndio unaona pale penye ujinga watu binadamu mara wanakula wenzao. Naam, wako watu wanakula kabisa, wanachinjana watu. Ule ni ujinga, ule ni ujinga. Watu wanachinjana, mtu kapigwa rungu la kichwa, kachunwa ngozi, ule ujinga wote. Si yeye yule hajataka kuwa vile, ule ni ujinga umemsukuma kufanya vile. Na katika hadithi, kuna hadithi moja ya Imam Bukhari, anasema Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu anasema kwamba baba yangu amesema, yani Saidina Umar asema, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu akisema kwamba baina ana naim, yani bwana mtume amena hadithi ya kwamba kuna siku moja mimi nilikuwa nimelala. Hii ni hadithi ya mtume anasema mimi nilikuwa nimelala, utitu biqadah laban, nikaota naletewa nini? Chungu cha maziwa, maziwa mengi katika chungu yamejaa. Fasharibtu, nikanywa. Fasharibtu, nikanywa. Hatta inni la ara rayya, mpaka mimi la ara rayyi, nikaona ile yani nikashiba. Ni kama vile Kiswahili kusema kwamba bwana naona njaa, naona njaa, ndio Kiswahili safi hicho. Hichi Kiswahili cha sasa kwamba nasikia njaa, hichi si Kiswahili. Tunaelewana sijui? Hichi nini? Si Kiswahili. Kiswahili ni nini? Naona njaa. Tumeelewana eh? Wala Kiswahili cha kusema kwamba nasikia raha, si Kiswahili. Naona raha.
Sisi tumeelewana sijui? Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho ile feeling imekuwa very strong katika mwili wako mpaka kana kwamba iko mbele yako, una hakika kile kitu kiko kwako. Sijui mnanielewa sijui? Si kama kule kuona ndo unaona hivi njaa ile huoni. Lakini kile kitu ule moyo wako umekikubali mpaka kama kiko mbele ya macho yako. Ni kama Mwenyezi Mungu. Ni kama nani? Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu alomuona Mungu bwana katika sisi. Lakini sote tunashuhudia kwamba ashhadu, nashuhudia. Na ukishuhudia, kushuhudia ni kitu ulichokiona unashuhudia. Wewe nenda mahakamani leo ukasema nimeshahidi, umeona sikuona kitu umeshahidi. Sema una azimu. Si tumeelewana jamani? Ukisema shahidtu, nashuhudia, maana yake wewe ni nani? Ni shahidi. Mtu mmoja Misri alifanya makosa, akamtafuta shahidi feki hivi, rafiki yake, twende ukanitetee. Nitasema nini? Wewe twende tu. Kafika kule na bavini, amesema ana shahid. Anaulizwa ma shahid, anasema ma shufshi haga. Ma shufshi haga. Nimeona mimi lakini sikuona jambo la maana. Nini? Wallahi. Nimeona lakini sikuona jambo la maana. Ma shufshi haja. Sikuona jambo la kuzingatia. Kwa hiyo hata sijui siwezi kusema nimeona nini. Sasa umekuja kushuhudia hii hapa. Tumeelewana eh? Kwa vile una hakika Mungu yupo, una hakika. Ukiwekwa kisu cha shingo huwezi kusema kukataa kama Mungu hayupo. Una hakika Mungu yupo. Ndio sema nini? Ashhadu, nashuhudia. Nashuhudia kwa macho ya moyoni mwangu ya uhakika kabisa Mungu yupo. Tumeelewana sijui? Eh? Unaumwa, husemi nasikia homa, si Kiswahili. Naona homa. Natetemeka, siwezi kula, naona homa. Sio nasikia homa, hicho si Kiswahili. Tumeelewana kidogo, tumekwenda sipo, lakini ndo tunataka kuzungumza ile mtume kwamba kashiba nini maziwa. Kwa hivyo mpaka mimi nikaona maziwa, nikawa nimeshiba maziwa. Inni la ara rai yakhruju min arfari, mpaka nikaona maziwa tena yanatoka katika kucha zangu, maana nimejaa, nimeshiba mno mpaka yanachuruzika maziwa. Mtume anasema nimeota usingizini, nimeletewa chungu, yani chombo kina maziwa, nikanywa nikashiba mpaka naona yanatoka tena maziwa yale. Thumma a'taitu fadli Umar ibn al-Khattab, kisha tena nikampa kilichobakia Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Aliposema maneno haya, qalu, pakasemwa kwa bwana Mtume, fama awaltahu ya Rasulullah, sasa hii ndoto na maana gani? Qala al-ilm, sema hiyo ni elimu. Hiyo ni nini? Elimu nimepewa. Tumeelewana eh? Mpaka itoka katika vidole, katika kucha. Na ndio maana Mtume alikuwa kuna siku kazungumza, unaambiwa tangu alfajiri, tangu baada ya alfajiri kaanza kukapata katika memba, kazungumza, kapumzika, kashuka, kazungumza mpaka jioni. Kazungumza mambo yalikuwepo, mambo yatakayokuwa mpaka yatakayokuwa siku ya kiyama. Anahadithia watu Mtume siku hiyo. Tumeelewana eh? Na Mwenyezi Mungu kampa. Mwenyezi Mungu kampa. Tumeelewana eh? Hata tukitazama mfano mwingine wa Nabii Musa na Al-Khidri. Nabii Musa na nani? Al-Khidri. Nabii Musa nani asomjua? Nabii Musa miongoni mwa ulul azmi min ar-rusul, katika mitume ambao wa mbele kabisa wenye azma kubwa Allah kawasifu, ambao ni watano. Al-Khidri inasemwa ni mtume, wengine nasema ni mja mwema. Hata kama ni mtume lakini si katika mitume bora watano. Katika wale tano bora hayumo. Maana tuseme si mja mwema, tuseme ni mtume, ni mtume hasa, lakini bado si katika mitume waliokuwa bora, waliokuwa katika high rank, si hao. Tumeelewana eh? Lakini Nabii Musa ni mtume ambaye Mwenyezi Mungu kamchagua. Alisema nini? Walitusna ala aini, Musa unatembea na ulinzi wangu. Unatembea na nini? Anakhtartuka, mimi nimekuchagua. Musa ni mteule wa Allah, kachaguliwa.
Nimekuchagua, unatembea na ulinzi wangu. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, nimetia kwako mapenzi kutoka kwangu, watu wakupende Musa. Ya Nabii Musa kapewa vitu special ambapo watu wengine, mitume wengine hajapewa. Pamoja na hayo, lilipokuja jambo la elimu, Nabii Musa akasema hapana, hapana. Nafikiri kisa mnakijua, tushazungumza mara nyingi. Lilipokuja jambo la elimu akasema nini? Hapana, siwezi mimi kukaa pahala ambapo kuna mtu mwenye elimu nisende na mimi nikajifundisha, siwezi kubasa. Hiyo ni nini? Ni elimu. Akaenda kama mnavyojua, fawajada abdan, akaenda mpaka akamkutana ni mja wetu. Atainahu madha, tumempa nini? Mali? La, umechemsha. Tumempa nini? Wali? La, umechemsha. Tumempa nini? Atainahu ilman, atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Akenda mpaka akamkuta mtu katika waja wetu, atainahu rahma, tumempa rehma kutoka kwetu, min indina wa allamnahu min ladunna ilma, na tukampa elimu itokayo kwetu. Tumeelewana? Na wakati wa Nabii Musa anafahamika mjini pale, yeye ndo mtume, hakuna mtume mwingine wakati wake. Baada ya Haruna, yani baada yeye ndo Harun. Kafika pale watu wanamtambua Musa. Kenda kwa yule bwana na Nabii Musa, Nabii Musa bana. Nabii Musa kutaka kumfananisha na mtu, mfananisha na Saidna Umar. Tumeelewana eh? Mfananisha na nani? Na Saidna Umar. Na Nabii Musa alipokuwa. Si mtu akwenda kujifanya wewe labda unajua mimi unasema nini? Straightforward. Hakuna kuzungusha zungusha, hakuna kuremba. Tumeelewana eh? Ndio na Saidna Umar kwa hivyo hivyo. Sasa kufika pale anasema nini? Qala lahu Musa, Nabii Musa akasema kumwambia Al-Khidri, hal attabi'uka, bwana we, nikufuate? Unifuate kutafuta nini bwana? Ala an tuallimani, ili unifundishe, mimma ulimta, katika uliofundishwa, rushda, uongozi. Maana anamwambia kabisa kwamba hiyo wewe vile vile umefundishwa, mimma ulimta. Na yeye huyu msemaji na mwenye kuambiwa anajua kwamba elimu itoka kwa nani? Allah. Al-Khidri kumwangalia, wewe nani? Wewe nabii, wewe si Musa? Mimi ndo mie Musa bana. Mnyonge pale kafika. Musa bani Israeli ambaye ndo mimi. Ndo wewe ndo mimi bwana. Unasemaje? Ah bwana, mimi nimekuja. Unasemaje bwana? Nimekuja bwana, unajua elimu bwana kitu muhimu bwana, nimekuja ni unifundishe. Tumeelewana? Nabii Musa anafahamika, ndo mtume maarufu pale. Innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Ndio wewe bwana, nakufahamu kwa ninavyokujua mimi wewe sijui. Tumeelewana eh? Nabii Musa kawa nini? Kawa mdogo katika uwanja wa elimu. Mtume ambaye Mungu kamnyanyua, kamchagua, kamteua, kampa kila kitu, kasema naye, ana sifa ambayo hakuna mwingine. Lakini katika uwanja wa elimu kafika pale mzee mzima akapiga goti, unasemaje bwana, mimi nimekuja. We Musa ndo mie, ndo mtume ndo mie bwana, ndo mie. Sasa unasemaje? Ah, bwana nimekuja kujifundisha. Wewe Musa ndo mie bwana. Innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Yani kama Allah anatuambia hapa, nyenzo kubwa ya elimu ni nini? Subra. Ni nini? Subra. Tayib. Bali Mwenyezi Mungu mwenyewe katika kusema habari ya ilmu akasema nini? Ar-Rahman allama al-Quran khalaqa al-insan allamahu al-bayan. Kaunganisha Mwenyezi Mungu baada ya Qur'ani tu akaunganisha nini? Kuumbwa kwa mwanadamu na kufundishwa. Kana kwamba mwanadamu kuumbwa kwake kutamfanya awe bora kwa kufundishwa. Bila kufundishwa mwanadamu huyo anakuwa kama hakuna kitu. Khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Tumeelewana eh? Khalaqa al-insan allamahu al-bayan. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe kakataa kabisa katika jambo la elimu kwa anayejua na asiyejua. Qul Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Ebu Muhammad, sema wewe, waulize hawa watakuwa sawa wenye kujua na usiojua? Tumeelewana jamani? Anaweza mtu akasimama kucha nzima anasali kucha nzima, akatumia 8 hours anasali, akaja akapitwa na mtu aliyoswali dakika 5. Kwa vipi? Kakesha msikitini mathalan, watu wanaswali tahajjudi, kakesha na yeye 4 hours 5 hours, kana nyumbani kafanya fanya kitu kile kaswali, halafu kitandani kalala, kumekucha asubuhi, anakuja shtuka, jua limetoka, echo kumekucha. Sasa imekuwa yule aliyoamka alfajiri akaswali rakaa mbili swalatul fajiri kwake ni bora na katumia dakika 5 kuliko yeye aliyotumia masaa 5 usiku kucha anaswali, kwa sababu ya elimu. Tumeelewana eh? Ndio maana akasema mwenye kusema kwamba waman bighairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la yuqbalu. Ilmu ndio roho ya kila kitu, ilmu ndio roho ya kila kitu. Akasema tena yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu anawanyanyua walioamini miongoni mwenu waumini, anawanyanyua kabisa. Lakini walladhina utul ilma darajat, na wale wenye elimu kwa hakika wao wana nini? Wana manazil, wana stages, wako juu kabisa. Achilia mbali hivyo, hapa kama itotokea tatizo na mtu anataka mtu wa kusema vizuri, mtu shahidi, Mwenyezi Mungu asijalie, pametokea tatizo huko, unaambiwa bwana, wewe ulikuwa kwa nyumbani muda huu tunakujua sisi, au ulikuwa kwa pale pale barabarani. Basi atakuja hapa Sheikh, kwa hisani yako bwana, huko kuna tatizo fulani bwana, nataka uwe shahidi yangu bwana. Atakuja kuniambia mimi kwanza, akwambia wewe bwana, atafuta wale watu ambao kidogo kama watasema wanakubalika mbele za watu. Si mnanielewa jamani? Atachagua, atamwambia Sharifu hapa namuona kidogo ana mvi nyingi na mtu kidogo na personality, atamwambia hivi na nani na nani, wale watu ambao kama watasema wanakubalika, anachagua. Mwenyezi Mungu naye amechagua akasema shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilmi. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kwanza yeye Allah anashuhudia kwamba hapana mola ila yeye mwenyewe anashuhudia kwanza. Ikisha nani? Wal malaika, yani ahlu sama, malaika. Watatu nani? Wenye elimu. Watatu nani? Wenye elimu. Tumeelewana eh? Na Mwenyezi Mungu alipotaka kumwambia Bwana Mtume neema kubwa alompa, alipotaka kumtajia akamtajia nini? Wa anzala Allahu alayka alkitaba, Allah akakuteremshia kitabu, wal hikma, na hikma. Lakini mkubwa nini? Ni wa'allamaka ma lam takun ta'lam, akakufundisha akakupa mambo ambayo hukuwa nini ukiyajua. Wa kana fadlullahi alayka adhima. Kubwa almuhimu, tunarudi katika aya ya kwanza katika Imam Nawawi aliyoweka, wa qur rabbi zidni ilma, sema Mwenyezi Mungu nizidishie elimu. Duniani kuna mambo mengi, lakini Mwenyezi Mungu kalichagua swala la elimu kumwambia mtu Bwana Mtume, hili ndo uliombe, hili ndo nini? Ndo uliombe. Mtu aliyekuwa hana elimu hapa duniani ni kama mtu aliyekufa, kama maiti. Aliyekuwa hana elimu kama nani? Kama maiti. Mwenyezi Mungu anasema awa man kana maitan fa ahyainahu, hivyo yule mtu ambaye alikuwa kafa tukamhuisha, waja'alna lahu nuran, tukampa nini? Nuru, yamshi bihi fi nnasi kama mathaluhu fi dhulumat laysa bikharij minha. Yani mtu aliokuwa hana elimu ni kama mtu aliokufa, anafananishwa na Qur'an. Tumeelewana eh? Yani kafa kwa sababu ya ujinga aliokuwa nayo. Bali katika hadithi ya Imam Ibn Majah Mtume akasema ad-dunya mal'una, dunia ni kitu kilicholaaniwa. Mal'unun ma fiha, na kila kilicho ndani ya dunia kifanya nini? Kimelaaniwa. Illa dhikrullah, isipokuwa nini? Utajo wa Mwenyezi Mungu, wa mawalahu, na afuatia, wa aliman, na mtu mwenye kufundisha watu, wa mutaalliman, na mwenye kujifundisha. Sisi tumeelewana hapo? Yalobakia yote ni mchezo mtupu, Mwenyezi Mungu kalaani.
Bila shaka hadithi na maelezo marefu, lakini kwa kifupi, kila kitu duniani ni mchezo. Lahun wa mal hayatu dunya illa lahun wa la'ib. Lahun wa la'ib. Maisha ya duniani ni mchezo mtupu. Ni mchezo mtupu. Na katika jambo baya ambalo Mwenyezi Mungu alikataza ni hasad. Ni nini? Hasad. Hasad haramu. Tena mpaka tukaambiwa hasa ujikinge na Allah. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Lakini hiyo hasad Allah kairuhusu katika jambo la elimu. Mtume akasema la hasada illa fi ithnaini, hakuna kuhusudiana isipokuwa katika mambo mawili. Rajulun atahu Allahu mala, anafaa kuonua hasadi mtu ambaye Mwenyezi Mungu kampa mali, fasallatahu ala halakatihi fi haqi, akaitumia mali ile katika mambo ya nini ya haki. Huyu muone choo, sio mtu mwenye mali ambaye anatumia peke yake na wanawe, sio huyo, yule mwenye kutumia katika mambo ya kheri, huyo muone choo. Kwa sababu nini? Kwa sababu anastahili duniani na anajitangulizia akhera. Si mnanifahamu hapa? Mtu mwenye mali mwenye akili ni yule ambaye anajua kwamba hiyo mali yeye akifa tu hana chake tena. Kwa hivi anatumia kwa kujitangulizia wapi? Mbele Mwenyezi Mungu. Wajua kuna mambo mengine madogo lakini makubwa mno. Wewe ukijifanya kwamba kila siku na amali moja ndogo sana ya kheri ukaifanya kwa mali yako, basi wallahi siku ya kiyama utakuja kuta mlima wa thawabu ambao hujafikiria. Hujafikiria kabisa. Tumeelewana? Huyu mtu atakuwa aone nini? Aone uchoyo. Na mtu wa pili ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu kampa nini? Kampa ilmu. Wa rajulun atahu Allahu alhikma fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha, ni mtu ambaye Allah kampa hikma, kwa maana ya elimu, anaifanyia kazi hiyo na anafundisha watu. Tayib, mwisho ukubwa wa elimu na utukufu wake uangalie katika hadithi maarufu ambayo kila mtu anaijua, hadithi ya Imam Muslim, hadithi ambayo inataja sana ya kwamba idha mata al-insan au idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalath, mwanadamu atakapokufa mali zake zote zinakatika isipokuwa mambo matatu: sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea, au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu yenye manufaa, au waladin salihin yad'u la, au mtoto mwema anayemwombea dua. Ukiangalia yote haya yanatokana na nini? Elimu. Kwa sababu hiyo sadaqatul jariya, shekhe, kama huna hiyo imani huwezi kutoa, na hiyo na kama huna elimu huwezi kuwa na imani. Kwa hiyo pale pale elimu, pale pale nini? Elimu. Na huyo mtoto bila kumsomesha hiyo elimu hatakusaidia. Kama watoto wetu wa kisasa, yeye mwenyewe hajitambui, atakutambua wewe? Unatarajia wewe uje ufe ndio mwanao kupiga Fatiha? Yeye mwenyewe hapo mzima hajipigii Fatiha wala kisa wala dhamma, atakumbuka ukifa? Si tunaelewana sijui? Yaani wewe hapo ulipo una kazi ya kumkumbusha yeye, hata unatarajia sasa utapokufa atakumbuka wewe yule? Aslan abadan. Kwa hiyo elimu itakufaa mpaka ukifa, thawabu zako zinafanya nini? Zinakuja kule kule ulipo. Na Mtume kasema man salaka tariqan, yule ambaye kashikamana na jambo, kashikamana na njia, njia ambayo kwamba yaltamisu fihi, imeingia ndani yake, imeshikamana na ilman, basi mtu kama huyu sahala Allahu tariqan ila aljanna, Mwenyezi Mungu anamwepesishia njia kwenda peponi. Kuna kubwa kuliko hili jamani? Kuna kubwa kuliko hili? Ukishikamana na kijisababu cha elimu, kijisababu tu, labda pengine wiki mara moja, pengine mara mbili, tumeelewana eh? Unakwenda katika darsa, au mwanao unamsomesha, au unamsikiliza, au una taaluki na watu wenye elimu. Sababu Mtume akasema yaltamisu, yenzi kushikamana na elimu, basi jua kama Mwenyezi Mungu afanya nini, anakurahisishia njia ya kwenda peponi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Wa qul rabbi zidni ilma, sema Mwenyezi Mungu zidishia ilmu. Aya ya pili tumeitaja, qul Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, na hata tumeyataja yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina min darajat. Aya 4, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Hapo kazi sasa. Jitu jinga haliwezi kumjua Mungu. Jitu jinga haliwezi kumjua Mungu hata siku moja, wala hawezi kumheshimu, wala hawezi kumwogopa hata siku moja. Mtu mjinga. Si unaelewa jamani? Mtu mjinga hakuwezi kumjua Mungu. Ndio Mungu anasema kwamba innama yakhsha Allah, si vingine, ni hivi ninavyokuambia mimi, anayemuogopa Mwenyezi Mungu min ibadi, katika waja wake, alulama, ni wanachuoni. Kwa sababu ndio anajua. Kwa sababu nini? Ndio anajua. Na ilmu ikafunganishwa na jambo la jihadi, mpaka Mwenyezi Mungu akasema wama kana almu'minuna liyanfiru kafa, Waislamu hawawezi kutoka wote kwenda wapi? Kwenda katika jihadi, lakini watoke falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa, watoke nusu wende, liyatafakahu fi dini, wakajifundisha nini? Dini kwanza, kwa sababu hata hiyo jihadi bila kuwa na elimu haitosimama. Utakwenda mtaua watoto, mtapiga mabomu, na huku mnasema jihadi, kumbe mnajitia motoni. Haya, tuanze walau hadithi ya kwanza. Hadithi ya kwanza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa an Muawiya radiyallahu anhu qala, tokana na Muawiya Mwenyezi Mungu amwiradhi, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie. Amesema nini bwana mtume? Amesema hivi, man yuridillaha bihi khaira. Subhanallah, man, mtu ambaye kwamba yuridillaha bihi, Allah amtakia kheri mtu huyo. Hapa fahamu vizuri, hapa lazima fahamu nini vizuri. Kuna jambo unalitaka wewe na kuna jambo Allah anakutakia. Lazima fahamu vizuri hapa. Kuna jambo wewe unalitaka na kuna jambo Mungu anafanya nini? Anakutakia. Tumeelewana eh? Analokutakia Mungu litakuwa tu, la mahala la, hakuna kinyume chake. Tena akasema kabisa, unalotaka wewe huenda lisio, wa ma tashauna illa insha Allah, hamtataka jambo nye likawa isipokuwa na Mwenyezi Mungu nini atake. Sasa Mtume anakuambia man yuridillahu bihi khaira, mtu ambaye Mwenyezi Mungu amtakia khairi, yani yeye Mwenyezi Mungu antakia khairi, anayemtakia khairi mtu, anapomtakia mtu khairi, yufaqihuhu fi dini. Subhanallah, yufaqihuhu fi dini, humzindua, humpa elimu katika mambo ya dini, katika mambo ya nini? Ya dini. Manake uwanja ni mkubwa, aweza mtu akawa daktari, jambo zuri, lina thawabu, ilmu kubwa sana, mambo chungu zima, lakini sio hakutaja. Aweza mtu akawa na elimu yote unajua mwenyewe yenye manufaa, lakini kama si katika dini, huyo bado Allah hakumtakia nini kheri ambayo mtume kaitaja. Tunaelewana sijui? Yani ni kama kusema wewe leo kuna harusi ya mkubwa gani sijui, sasa na wewe unataka kwenda ukaomba kadi, bwana na mimi nataka kuja huko katika shughuli leo, na mimi nataka kuja, unaomba wewe. Lakini kuna mwingine yeye mheshimiwa anatuma kadi na anatuma dereva akamchukue, jamani nataka fulani aje. Unadhani wewe utashindwa kwenda? Utakwenda, huna jinsi. Gari kwa mlangoni, koko koko, vipi mheshimiwa anakuita. Ah, ndio shughuli yake leo, basi inshallah nakuja. Kuna mheshimiwa kuliko Mungu? Hakuna. Sasa ukijiona akili yako na roho yako na moyo wako inakuvuta vuta katika mambo ya elimu, mshukuru Mungu anakutakia kheri. Si tumeelewana sijui? Mshukuru Mungu. Kuna watu saa hizi wamo katika barza wamekaa wanakunywa kahawa, wengine wanacheza karata, wengine wanacheza mambo ya mpira, wengine mambo ya ufirauni, mambo ajabu ajabu ajabu. Saa hizi wapo watu.
Wengine katika zinaa na uchafu kabisa. Ukiona wewe Mungu kakuteua muda huu mchache ukapata walau hamu ya kutaka kusikia neno la Mungu, mshukuru Mungu. Mtume anakuambia wewe Allah anakutakia kheri. Mwenyezi Mungu atuthibitishe katika hilo. Na kheri hii inakuja katika mambo ya dini. Nini dini? Yufaqihu fi din. Din ni mwenendo wa maisha, mwenendo wa maisha ya mwanadamu mzima ndio dini katika Uislamu. Ama katika dini nyingine, ama katika maeneo mengine, dini ni kwenda kanisani ama kwenda pale pa kuabudu siku maalum. Ukitoka pale habari imekwisha. Uislamu si hivyo. Uislamu kila hatua ya maisha yako, ukiingia chooni ni dini, umeingia mguu gani, umesoma dua gani, ukitoka ni dini, fanya nini, ukiingia nyumbani kwako ni dini, ukila chakula ni dini, kila unachokifanya ni dini. Tumeelewana eh? Sasa haya kwa hapa inakusudiwa ile hadithi ya Jibrili, kama mtakumbuka. Anasema Saidna Umar kwamba kunna julusan, tulikuwa tumekaa mbele ya Bwana Mtume kama mtakumbuka. Akaja nani? Mtu mmoja. Akaja mtu mmoja, hatuoni alama za nini safari. Mtu kazuka tu from nowhere, tunamuona kaja hivi. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa fakafaya ila fidhaihi wa qala ya Muhammad akhbirni an alislam. Yale ndo mambo ya dini, zile ndo nguzo za dini. Nguzo za dini ni tatu. Nguzo za dini ni ngapi? Ni tatu. Alislam wal-iman wal-ihsan. Hii watu wengi hawajui. Wanajua nguzo za Uislamu tano, za imani sita, za imani sita, za ihsani mbili. Hawajui za dini. Za dini tatu. Kuanzia leo mkumbuke hiyo. Vipi mnajua? Sikasema kule mwisho huyo ni Jibril, innahu Jibril atakum liuallimakum dinakum, kaja kukufundisha nini? Dini. Tumeelewana? Kwa nguzo za dini ni tatu: alislam wal-iman wal-ihsan. Akaja Jibril pale akawafundisha masahaba kwa namna ambayo hawakutambua, wakafahamu, kisha akaondoka. Yale ndio dini. Allah akikuzindua katika mambo yale, oh, una khairi kubwa sana. Yuridillahu bi khairan yufaqihu fi din. Na man arada Allahu bi khair, Mwenyezi Mungu anayemtakia khairi anamfundisha dini, kwa sababu hiyo utakapokuwa na hiyo elimu ya dini ndio unakuwa katika watu walio bora, kama tulivyosema, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilmi. Ushakuwa bora wewe, ushakuwa bora baada ya kutaja malaika ukatajwa wewe kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya elimu, kwa sababu ya elimu. Na Mwenyezi Mungu asema yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu anawanyanyua walioamini miongoni mwenu, walladhina utul ilma, na wenye elimu darajat. Katika hadithi, katika maneno ya hadithi ya Abdullah ibn Abbas kasema, anasema kwamba yeye Abdullah ibn Abbas anasema kwamba lil ulama darajat, maulama hawa mnaona wanachuoni wana daraja tofauti, fauqa almu'minina, juu ya waumini wa kawaida, bi 700 daraja, kwa daraja 700. Baina darajataini masiratu 500 am, baina daraja mbili mwendo wa miaka 500. Takhayal, yani think about it, takhayal, fikiria. Asema Abdullah ibn Abbas, hibrul umma, mtu ambaye mtume kamsifu, kamwombea na dua. Bwana mtume katika mtu alimwombea dua apate elimu ni nani? Ibn Abbas. Allahumma allimhu at-ta'wil wat-tafasir, amwombea dua hii. Anasema Ibn Abbas kwamba lil ulama darajat, wanachuoni jamani, hawa wana daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, fauqa almu'mina, juu waumini wa kawaida, bi 700 daraja, kwa daraja ngapi? 700. Baina darajataini masiratu 500 am, baina daraja mbili, yani moja mpaka ya pili, mwendo wa miaka 500. Alafu nitakunambia mtu kama wewe atakuwa kama wewe.
Haiwezekani hata siku moja, haiwezekani aslan abadan. Tumeelewana eh? Nafikiri tuseme faida za hadithi hii, tusimame hapa kwa hadithi za mapema leo inshallah. Hadithi yatufundisha nini hii moja ya tulifanya leo? Fadhlul ilmi, yatufundisha utukufu wa elimu, wa annahu jama'ul khairi, na kwamba elimu nini? Elimu ndiyo mjumuiko wa khairi zote katika nini? Katika elimu. Wa unwan tawfiqillah, na hiyo ndio anwani ya kuwafikishwa na Mwenyezi Mungu. Ukitaka kujua mwafaka Mwenyezi Mungu wapi, angalia katika nini? Katika elimu azza wa jalla. Waridahu, na radhi za Mwenyezi Mungu. Inshallah tusimamie hapa, na kama kuna masuala basi yaje kabisa, ili tukiadhini tena tutaswali tupate kuondoka mapema leo inshallah.